Poa, mambo.
Safi, unajisikiaje kwanza kuwa mmoja wa watu ambao umekuwa kwenye kampeni hii ya DSTV inogile?
Mimi ni mwanafamilia ya DSTV na ni faraja kubwa sana kuwa kwenye familia hii kubwa, familia ambayo inataka maendeleo ya mpira wa Tanzania, familia ambayo inataka maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla.
Kuelekea AFCON Under 17 ambao mashindano yatafanyika Jumapili, una lipi la kuongelea kwanza?
Hii ni fursa nyingine kubwa kwa nchi yetu na nafikiri kwa kipindi cha, naweza nikazungumzia mwaka huu mzima nafikiri tumekuwa tunang'aa, na nafikiri Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshatuwekea hiyo kwamba hichi ni kipindi chetu sasa, ni wakati wetu. Nafikiri ni muda sasa wa Tanzania kuamka, kushabikia nchi yetu, kushabikia timu zetu, lakini vile vile hii ni fursa nyingine kubwa zaidi kwangu mimi. Naona kwa timu ya Under 17 kuwepo kwenye mashindano haya na vile vile mashindano yao kufanyika Tanzania ni fursa nyingine kubwa sana kwa nchi yetu, kwa wachezaji wetu kuonekana, na unajua Under 17 ndio inakuja kuleta Taifa Star nyingine. Kwa hivyo nafikiri ni fursa kubwa sana kwa Tanzania. Kwa hiyo tujitokeze kushangilia timu yetu, fursa pia vile vile kibiashara. Kwa hivyo kwa kila kwenye nyanja zote, na ukizingatia DSTV unaweza ukaangalia michuano hii kupitia kifurushi cha chini kabisa cha 19,000. Kwa sidhani kama kuna mtu anaweza kawa na kisingizio chochote kuhusiana na mashindano haya yanayokuja sasa hivi.
Wasanii kwa kipindi hiki hapa, mechi ya juzi Tanzania na Uganda na kuelekea michuano ya AFCON, ndio mmekuwa mna mwamko zaidi. Una lipi la kuambia wasanii wengine ambao bado hawajaisupport timu ya Tanzania?
Nafikiri kwa ujumla wetu kama wasanii kila mtu amejitoa kusema la kweli, na mwamko ulikuwa mkubwa, na nafikiri kwa Under 17 nafikiri mwamko inabidi uwe mkubwa zaidi kwa sababu tunaonekana sehemu kubwa sana ya Afrika, vile vile kutakuwa kuna mawakala mbalimbali, kwa hivyo tutaonekana zaidi sehemu kubwa duniani. Kwa hivyo hii nafikiri ni nafasi nyingine tena kuonyesha hali, kuamsha amsha, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Under 17 ndio inazaa Taifa Stars.
Tukiachana na Under 17 DSTV, G NAKO unaoa lini?
Na muda utakapotaradad habari zitafika.
Ni baba sasa hivi.
Mimi ni baba Yesu wa watoto wawili.
Hongera.
Shukrani.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royal kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royal kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royal ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.